Potwe TV, Open Mafia in the world.
Wananchi tusapoti kile anachokifanya mbunge ili kuongeza uchumi zaidi.
Sawa, swala la kusapoti maendeleo mwananchi mmoja mmoja ni jambo zuri na ni jambo la busara, kwa sababu tumeshuhudia barabara ya hii hapa ya nani ya Mkumbi Road inakutaka kujengwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wangepita tu mule mule ambako ilikokuwa imepita ile barabara ya mwanzo, isingekuwa barabara. Lakini wananchi wamejitolea katika nafasi zao. Huyu hapa alikuwa na kibanda, kakubali kubomolewa. Huyu hapa alikuwa na mnazi, umekubali kukatwa.
Ndio.
Huyu hapa si alikuwa sehemu nyingine watu walikuwa wanajipatia riziki, lakini wamekubali kutoka kusogea nyuma, kupisha maendeleo.
Ili mradi kuleta maendeleo zaidi katika kisiwa.
Lakini kama mtu angesema mimi hapa nilipokuwepo umenikuta sitoki, maendeleo hayaji kama hivyo. Kwa hiyo ni kusapoti maendeleo. Moja ya kusapoti maendeleo ni jambo kama hilo la nini?
Kwa hiyo tuwashukuru na wananchi pia kwa kusapoti hili swala la maendeleo katika kisiwa chetu.
Tuwashukuru na wananchi, tuwashukuru na wananchi. Kwa sasa hivi naweza kusema wananchi wa Msufini, wananchi wa Kigamboni. Msufini kule tumeona minazi imekatwa, vibanda vimebomolewa, wanapisha ujenzi wa nini?
Wa barabara.
Tunaweza kusema kabisa ni mheshimiwa tutoe pongezi kabla manake sisi wa Tanzania tuna kitu ile kusema kwamba mtu akishakufa ndo anasifiwa. Sisi Potwe TV sasa tunamsifia huyu bwana kabla hajafanyaje? Kafanya.
Mkurugenzi au meneja wetu wa biashara, na tunaomba tufikishie salamu zetu wana Mafia kwa mkurugenzi mkuu wa CRDB Tanzania kakaangu Abdul Majid, ndugu yangu sana, tunaonana maeneo mengi, fikisha salamu zetu, fikisha salamu za wana wa Mafia. Wazo hili lilikuwepo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, lakini leo na sisi tukiweko hapa vijana wengi tumeweza kuhitimisha au kutamatisha ndoto za wana Mafia kwa kuweza kupata tawi hili, lakini kuweza kupata huduma za kifedha katika taasisi yetu ya CRDB ambayo karibu asilimia 38 inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbunge kafanya kwa nafasi yake, tumpe maua yake.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Mimi niwatakie heri wale ambao wanaofanya jambo la sunna adhimu. Wameoana basi wajue ni mwili mmoja. Lakini tena ile nongwa tena, oh, mtu mwenyewe akioga akifanya hivi harufu kikwapa, nikifanya hivi mimi mwenyewe nina pumu, basi pumu inanipanda. Wewe upande pumu kwa kwapa au hajaoga?
Kwa sababu mwenzio hajaoga.
Kuvumiliana kuko wapi? Kusaidiana kuko wapi? Mmeshibana nini? Manake mpaka unamuoa mtu, manake roho, moyo, la kwako, la kwake, ugonjwa, uzima, sio kwenye uzima tu, na ugonjwa, matatizo mazito mazito yale.
La kwake la kwako, la kwake la kwako.
Lakini sasa hivi hali ndio imekuwa hiyo.
Ndugu mtazamaji wa Potwe TV, niko na Profesa Pambe. Tumekuambia kipindi cha Mpaka Shughulini tutakuwa tunafunza vile vile. Moja kati ya mafunzo ambayo tutakayokuwa tunawarekebisha baadhi ya watu ni pamoja na jinsi ya kuishi wanapokuwa kwenye ndoa, jinsi ya kuishi wanapokuwa kwenye ndoa. Lengo na mazumuni tunawatakia baada ya ndoa maisha yawe marefu. Maana tuliona kwa wazee wetu nyuma, baada ya miaka 30 au miaka 40 ukirudi nyuma, wazee hao waliishi katika hali ya kuvumiliana. Ndizo hadithi na stori tunazozipata. Yanatokea makubwa, yanatokea mambo makubwa yanayotokea wanafanyiana, lakini uvumilivu ndio unaosababisha wafike pale walipo. Kwanza walikuwa hawana ile issue ya kusema ex, yani leo unaacha kesho unamwita ex, yani imekuwa kuachana sasa hivi kitu cha kawaida kabisa. Profesa Pambe, sasa hivi kuachana imekuwa kitu cha kawaida kabisa.
Yeah. Wenyewe wanaita nimemchoka.
Wanasema nimemchoka,
Nimemchoka. Amenizoea, mimi si mama yake mzazi.
anasema amenizoea, mimi sio mama.
Mimi si mama yake mzazi na nitamkomesha. Kata mti panda mti.
Ndio msemo wao.
Kata mti panda mti. Sasa kifikia kata mti panda mti, kuna vitu hivi.
Viwili.
Malazi pia yatakupanda. Alafu utaona mti au mstawi. Ndio unapokuja sasa, mpelekeni chooni dada yenu.
Tayari uko hoi,
Hapo na hilo ni pampasi tu. Sasa kama umepata mwili afadhali upate mwili, lakini umepata mwili wa pambe unachukua siku ngapi?
utakauka kama
Kila ukibebwa hivi unakata kama mtoto kazaliwa na kilo 1.5. Kama manyoya, maana yake mtoto akizaliwa kilo 1.5 kama unabeba baby show tu, ukifanya hivi unajua mtoto mzito, ukifanya
kumbe.
Usifanye masiara, wao wanakwenda kwa sasa.
Na ndugu mtazamaji, matangazo haya utayapata hapa hapa kupitia Potwe TV, lakini huwezi kutupata vizuri endapo kama utakuwa nyumbani kwako hautovuta waya wa Edi Cable. Kupitia Edi Cable ndio utatupata live moja kwa moja, lakini vile vile tunapatikana kupitia Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube na mitandao mingine mingi ya kijamii. Lakini ukiwa ndani ya kisiwa cha Mafia, vuta waya wako kupitia Edi Cable utatupata live. Hii ni Potwe TV inayokuletea matangazo haya tofauti tofauti. Tulikwambia kupitia Potwe TV kuna vipindi vingi sana, vipindi vya kitalii, uchumi wetu, historia ya Mafia, lakini vile vile kuna Ibua Flavor, ni kipindi ambacho kitakachokuwa kinadili na wasanii tupu wa musician aina yote, category ya music, reggae, hip hop, R&B na miziki mingine mingi inayopatikana hapa ndani ya kisiwa. Lakini vile vile hatutopiga miziki tu, kwamba tutawachukua washikaji, tutapiga nao story kuangalia ugumu wa musician iko wapi, kwa nini hawatoki sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana Profesa Pambe, kwa kifupi haraka haraka tu nikudokeze kwamba sasa hivi wasanii wanakuja wakubwa wakubwa kutoka Dar es Salaam, wanakuja kufanya miziki hapa, wanakuja kufanya show hapa na wanalipwa pesa nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna muda nikikagua ile miziki ya Dar es Salaam na hii miziki wanaofanya hapa vijana tofauti sikuiona.
Yeah.
Unaona sawa sawa, inakuwa ni vitu vidogo tu, mapungufu ni vitu vidogo tu.
Ndio ile ile na vitu vizuri ya.
Kikubwa nilichoangalia kwamba vijana hawajajitangaza miziki yao katika mtindo wa video.
Potwe TV, Open Mafia in the world.